Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama bonanza letu la matawi ya Simba ambalo limedhaminiwa na benki ya CRDB. Kwa dhati kabisa tunawashukuru benki ya CRDB kwa kuyapa thamani ama kulipa thamani bonanza letu hili. Msimu uliopita tulicheza kwa kujifurahisha zaidi, japo ndio lengo kuu, lakini hakukuwa na zawadi yoyote zaidi ya kombe. Msimu huu kumekuwa na zawadi ya fedha ambayo inakwenda kuwafuta jasho wale wote ambao wamepambana. Ni imani yangu ni kwamba msimu unaokuja tutakuwa na tamasha ama bonanza bora zaidi, kwa maana kila timu shiriki iweze kupata kifuta jasho. Haya ndiyo malengo yetu na tunaamini tutafikia huko. Leo tumekuwa na bonanza zuri sana. Tunawashukuru vile vile wachezaji wa zamani wa Simba ambao wanaunda tawi la Mpira Pesa Group kwa kuja kushiriki katika bonanza letu na kuliongezea thamani. Watu mashabiki wakiwaona wachezaji wa zamani wakicheza katika bonanza kama hili wanapata faraja na wanapata mzuka kweli kweli. Na kama haitoshi, wameonesha uwezo wao na wamekwenda kuchukua ubingwa wa bonanza letu msimu huu. Yote kwa yote, tunawashukuru matawi yote ambayo yameshiriki katika bonanza hili. Tunawashukuru watu wote ambao walikuja hapa katika uwanja Mwembe Yanga. Kusema kweli, wamelifanya tamasha letu kuwa zuri, kuwa bora na kila mmoja amefurahika. Malengo yetu ni kukutanisha matawi ya Simba, tukae kwa pamoja siku nzima, tucheke kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, kutengeneza dhana nzima ya umoja na mshikamano ndani ya Simba Sports Club. Lakini ni sehemu katika matukio ya wiki ya Simba ambayo inawapa nafasi watu kununua tiketi na watu kununua jezi. Leo hii hapa tumeshuhudia ununuaji mkubwa wa tiketi umepelekea tiketi za VIPB kumalizika, VIPC kumalizika. Hapa sasa tumebakiwa na tiketi za mzunguko pekee. Hii yote ni kutokana na shughuli ambayo imefanyika hapa Mwembe Yanga. Watu wamepata nafasi ya kununua tiketi na tiketi zinaelekea ukingoni hivi sasa. Yote kwa yote niseme tu kwamba bonanza letu limefanikiwa kwa 100%.
Semaji, mabingwa wa bonanza hili ni wachezaji wenu wa zamani, wameshiriki kwenye michuano hii. Huu ni msimu wa pili sasa mnawashirikisha. Nyinyi kama club inawapa fahari kwa namna gani kuona watu ambao wamecheza mpira zamani wanashirikiana na nyinyi na mpaka wametengeneza tawi lao?
Ya mwaka jana walishiriki kama wageni waalikwa. Mwaka huu wameshiriki kama timu shiriki ambayo imetoka kwenye tawi la Mpira Pesa Group ambalo linaongozwa na Ustadh Masudi, linaongozwa na Hassan Dalali, linaongozwa na Bedui na viongozi wengi waandamizi ndio wanaongoza tawi hilo na linaongoza wachezaji hawa wa zamani wa Simba Sports Club. Tunapata faraja shughuli hii kwa wao kushiriki, maana yake wanaiongezea thamani, na wapo wengine ambao walikuja hapa hawatokani na tawi lolote, lakini kufika hapo wanamuona Emmanuel Gabriel, kufika hapo wanamuona Haruna Moshi, kufika hapo wanamuona Julius Mrope, kufika hapa wanawaona wachezaji wao wa zamani wakina Juma Jabu, wakina Salum Kanoni, wanapata faraja na wanaichagua hiyo kuwa ndiyo timu yao. Kimsingi ni kwamba tumefarijika na wameongeza thamani katika bonanza letu.
Kumekuwa kuna ufundi mwingi kwa wachezaji wa zamani. Ni somo gani wanalipata wachezaji wa sasa kupitia hawa wachezaji wa zamani?
Mpira unabadilika, lakini ya kale dhahabu. Tumeona pamoja na kwamba umri umeenda, lakini ubora wao uko vile vile. Tumeshuhudia ubora wa kina Musa Hassan Mgosi. Kuna wakati unaona kabisa anafanya kitu ambacho alitamani kukifanya, lakini umri umemtupa, lakini miaka hiyo 2000 alikuwa anaweza kukifanya bila shida yoyote. Yote kwa yote tu ni kwamba sisi tutaendelea kuwakumbatia wachezaji wetu wa zamani, kuwa nao karibu kwa ajili ya kurithisha vizazi na vizazi. Lazima wafahamu ya kwamba hivi sasa namba 2 wa Simba Sports ni Shomari Kapombe, lakini kabla yake kulikuwa na Salum Kanoni. Wafahamu kabisa namba 3 wa Simba hivi sasa ni Anthony Mligo, lakini kabla yake kulikuwa na Juma Jabu. Kwa hiyo lazima watambue na warithi huu utamaduni, na ndio maana tunaendelea kuweka karibu hawa, lakini hawa watu wanatukumbusha zamani mambo makubwa na mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya zamani. Kwa sisi kama mashabiki tunapata kumbukumbu, lakini hata wachezaji wa sasa vile vile wanajifunza kwamba timu hii wamepita watu wa maana kweli kweli.
Semaji, watu walikuwa wanategemea wataona staff wa Simba wakuone wewe ukiwa unatwanga wewe.
Hapana, mimi nitacheza kwenye Simba Day. Kwenye Simba Day na kwenye Simba Day vile vile wachezaji wetu wa zamani hawa ma legend watapata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwa nao na kushiriki nao kikamilifu katika programu hii ya wiki ya Simba. Lakini kwenye hiyo bonanza la kwenye siku yenyewe la tamasha la Simba Day, mimi nitachezea timu ya utawala ama management ya Simba Sports. Kwa hiyo yote anayetaka kuona kiwango changu, anataka kujua ubora wangu, anataka kujua namna gani kabla sijastaafu soka la kulipwa nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani, kabla sijamaliza kucheza mpira nje ya nchi na kurejea nyumbani Tanzania.
Semaji, umestaafu?
Sasa mnabisha mlikuwepo?
Umecheza mpaka nje ya nchi?
Nimecheza nje ya nchi, umeona?
Nchi gani?
Tena nchi ya maana kabisa.
Nchi gani?
Nimecheza Ubelgiji, nimecheza Sweden, nimecheza na Ugiriki, nikacheza na Israeli, ndo nikamalizia hapo, ndo nikaja Tanzania kuwa muongeaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuona vitu vyangu mimi namna gani nilikuwa nikiwafanya watu vibaya kiwanjani, waje kwenye Simba Day tarehe 10, wataniona nafanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu mno.
Namba ngapi?
Nacheza namba zote mimi.
Namba zote? Namba zote ndo namba ngapi?
Kasolo golikipa tu. Ila mimi ukinipanga namba 2 nazima, unamsahau Shomari Kapombe.
Semaji, watu wana mashaka na kiwango chako.
Nakuhakikishia. Ukinipanga namba 3 nazima, unamsahau Anthony Mligo. Ukinipanga namba 4 utamtoa mwenyewe The Rock, uniache mimi nicheze. Utamtukana Abdulrazak Hamza, mimi nikizima namba 5 pale. Kaka mimi na hatari. Yule Kagoma ukiniona mimi utasema Kagoma anatakiwa ongeze ubora wake mara 10,000 anifikie kiwango changu.
Ili wewe ucheze.
Ewe mimi na hatari. Wewe mimi na hatari, mimi najua mpira.